Okay, mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF anayetambuliwa na msajili wa vyama vya siasa nchini Profesa Ibrahim Lipumba amesema wakati wa uchaguzi mkuu wa mwaka 2015 mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe alimkataa waziri mkuu mstaafu Edward Lowassa kujiunga na Ukawa kwa kile alichokidai kuwa alikuwa haaminiki. Profesa Lipumba ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akizungumza na wajumbe wa mkutano mkuu wa chama hicho ambao walimpigia kura yeye kukiongoza chama hicho kwa miaka mingine mitano. Lipumba amesema Maalim Seif alimuita Mbowe wakutane Zanzibar baada ya kupata taarifa Lowassa hatapitishwa CCM kwa ajili ya kugombea. Akamwambia, unaonaje tukamkaribisha Ukawa? Lakini Mbowe wakati ule alikataa kumkaribisha kwa sababu alidai hawaaminiki. Jambo la msingi tunapoelekea kwenye uchaguzi ujao, tunahitaji ushirikiano wa dhati, sio ushirikiano wa kinafiki wa kukidhoofisha vyama vingine, ameongeza Lipumba. Kwa sasa chama hicho kimekuwa na mpasuko wa kiuongozi baada ya kuwepo kwa pande mbili za uongozi, ikiwemo upande unaomuunga mkono Profesa Ibrahim Lipumba na upande unaomuunga mkono Maalim Seif Sharif Hamad.